Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, of course, karibu tena na hii ni Sport Leo. Big up sana kwa ambaye still fulani hivi umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na familia ya Sport Leo, cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zina bofya kalama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, ambapo kwa siku ya leo nitakusogezea ile orodha ya wachezaji wa Yanga wanaoendelea na mazoezi kuhakikisha wanajiweka fiti tayari kuanza msimu mpya, ule msimu 2020 2021, mara baada ya msimu kukamilika na kuweza kumaliza nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wachezaji wa Yanga wanaoendelea na mazoezi uwanja wa Chuo cha Sheria kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu bara pamoja na wiki ya wananchi ambayo kilele chake ni Agasti 30 uwanja wa Mkapa, ambapo kivumbi kitakuwa kinatimuka pale hiyo Agosti 30. Wachezaji hao ni Lamine Moro, beki huyu kisiki wa klabu ya Young Africans, yuko Said Makapu, yuko Abdulaziz Makame, Ramazan Kabwili goalkeeper huyu, yuko Faisal Feitoto kiungo wa katikati wa klabu ya Young Africans, yuko Abdallah Shaib ingizio jipa huyu akitokea pale nchini Serbia, yuko Juma Mahazi, yuko Kibwana Shomari mchezaji huyu ambaye aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans akitokea pale Mtibwa Sugar. Farid Musa ingizo jipya huyu kutokea pale klabu ya Tenerife ya nchini Hispania, ambapo Yanga waliweza kumuona na kuweza kumleta mchezaji huyu ili aje kureplace nafasi ya Bernard Morrison, mchezaji huyu ambaye aliweza kutimukia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yuko Ditram Nchimbi, mchezaji huyu ambaye Yanga aliweza kumsajili akitokea pale klabu ya Polisi Tanzania ambayo iko pale Kilimanjaro. Yuko Deus Kaseke ambapo kwa sasa hivi ameweza kukabidhiwa mikoba ya kuweza kuongoza wachezaji wenzake. Hapa anazungumzia naoza huyu, yuko Paul Godfrey, yuko Zawadi Mauya, ingizo jipya huyo kutoka katika klabu ya Kagera Sugar. Faruk Shikalo golikipa huyu wa Yanga ambapo aliweza kutokea pale nchini Kenya. Yuko Waziri Junior, ingizo jipya akitokea Mbao ambapo aliweza kuisaidia timu hiyo na Yanga wakaweza kuona uwezo wake na kuweza kumsajili na kuweza kujiunga na timu hiyo ya Young Africans kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Metacha Mnata klabu ya Yanga yuko Mustafa Yasini, ingizo jipya kutokea pale Polisi Tanzania, pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, ingizo jipya kutokea pale maeneo ya Tanga ambapo alikuwa anacheza katika klabu ya Coastal Union Agosti Wakaya, na Yanga waliweza kuona uwezo wa beki huyu na kuweza kuamua kumsajili, ambapo klabu pia ya Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa ni taji saini ya nyota huyu, lakini klabu ya Young Africans wakaweza kumwahi na kuweza kumpa kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya wananchi. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanidropishia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye still fulani vimeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.